Na mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba umeweza kupata maoni mseto kutoka kila sehemu tofauti tofauti za nchi. Wananchi wana maoni yao, wananchi wana matarajio yao, wananchi wana lalama zao, wananchi wana ushauri wao, kwa sababu kile ambacho kinafanywa katika siku hii ya leo hakiwezi kuwa na faida yoyote, kinategemea ule mswada wa fedha wa mwaka 2024 ili uweze kugharamia ile bajeti ambayo itakuwa hapa. Maanake ni kuangalia haya ndio ama haya ndio matumizi yetu, hii ndio mipango yetu, lakini je, tutapata pesa wapi za kuweza kufidia haya matumizi yetu? Kabla tuende kuzungumza na baadhi ya watazamaji mbalimbali, kwa tunazungumza kuhusu masuala ya elimu. Nataka tumalizie kwa dakika moja kabla tuweze kuendelea kule. Tukasema kwamba tunapokuwa tunasema kwamba serikali haijafanya, labda tuna haki ya kusema hapa kwa elimu serikali imejikaza.
Rashid, tunaweza kusema serikali imejikaza, lakini ukiangalia ile mpato ambayo waliweka kwa Wizara ya Elimu ambayo inatakiwa isaidie watoto, utasikia haifiki kabla mwaka bajeti ya mwaka iishe. Kwa mfano saizi mwaka huu ambayo inaisha mwisho wa mwezi huu, kuna pesa ambayo ilibaki ambayo ingelipwa kwa wanafunzi ama universities ama kwa mashule, lakini sasa budget imefungwa, hiyo pesa imebaki, hatujui imeenda hiyo pesa wapi.
Naam. Naam.
Ni ile jinsi ambayo ile kidogo inawekwa kwa elimu, jinsi ambayo inatumika ndio ile shida ambayo sahii tuko naye.
Naam.
Tungependa kwanza serikali wakuje waziwazi kwamba tumeweka hii pesa fulani, ni hivi ndio jinsi tulitumia, na tunaona matumizi yake ikifanya kazi kwa kiwango ya kila institution ambayo walikuwa wamesaidia nao, ndio angalau watu waseme hiyo pesa imetumika na ile wameongeza pia italeta faida fulani ama itajaza pengo fulani.
Kutumia
Lakini vile kawaida tunaonanga ni kwamba pesa inawekwa, kutenga pesa si hoja, lakini utumizi yake ndio ile kitu ambaye saizi serikali lazima waonyeshe kwa mwananchi wa kawaida kwamba pesa tulitengea tukatumia hivi na tukawapatia.
matumizi yake.
Hatungependa baada ya mwaka kwa mwaka ujao wakati audit ya mwaka huu inafanywa tusikie kwamba pesa fulani hatujui vile imetumika na zimeenda wapi, na bado kwa upande mwingine tunalia kila wakati kwamba serikali hawana pesa.
Naam. Naam. Naam, bila Charles Tunga, tumegonga ndipo katika masuala ya elimu na katika masuala ya pesa zilizotengwa.
Ya Rashid. Ya tumetengewa bilioni 677 katika sehemu ya elimu, lakini shida ni kwamba zaidi ya 70% ama asilimia 60 ama 70 ya hizi pesa ni za kurun to activities za serikali, ofisi ya serikali, kwa county, kwa national government, hizo zote wanatumia pesa mingi, ambapo one, pesa yenyewe haifiki kwa source, kwa mwanafunzi huko nyumbani. Utapata pia jambo lingine ni kwamba katika hii sehemu ya serikali ya education sector utapata ya kwamba MCA ako na basari, MP ako na basari, governor ako na basari. Kwa nini tusiconsolidate hii pesa yote tuweke pamoja, tuseme elimu, kwa sababu basic education kwa dunia ni food, education and shelter na clothing. Lakini sasa education should be even priority. Tuseme ya kwamba education ni free, government ita provide hiyo hii pesa yote kwa kikapu moja, alafu utapata wamepunguza za gharama ya kutumia, because sasa MCA atapewa milioni 2 na governor atapewa milioni watapeta.
Lakini viongozi nao watajiuza vipi mashinani kusema kwamba swala la elimu
Sasa hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida sasa. Hapo ndio swala nyeti, lakini kuna sehemu zingine ambazo wanaweza hudumia. Kenya sio tu education peke yake, kuna vitu kama maji, kuna mabarabara, kuna ukulima ambapo inatakana.
lakini elimu ndio ina idadi kubwa na ukilipa basari ushawishi wako unakuwa mkubwa.
Hapana, lakini sasa serikali ikichukua education na health, no, ukiangalia katika mataifa ambayo yameendelea, education na health na afya wameipea nini. Alafu shida ingine Rashid, utapata ya kwamba vile mwenzangu amesema, pesa yenyewe ndiyo imetengwa, lakini ukipata, niko na walimu marafiki zangu huko Kakamega ambapo natoka, unapata mwalimu ana complain ya kwamba capitation walipata the latest ya January ya term 3 ya last year. Utakuwa unasaidia huyu mwalimu kweli? Hiyo shule itarun namna gani? Hiyo pesa umetenga, ndio umetenga, lakini inafikaje kutumika wakati ambapo ndio ina create hizi pending bills, na hizo shule quality inarudi chini, walimu wanalia, wazazi wa gharama imepanda, unaongeza ushuru wa mkate, unaongeza ushuru wa Wa motor vehicle. Hizi vitu zote zinakandamiza mwananchi, kwa sababu shule itafukuza mwanafunzi aende nyumbani, mzazi alete ile yake inatakana alete, na serikali haileti ile yake ambayo inatakikana. So inatakana tukuwe na uaminifu, na mimi na blame washauri ambao wako katika hizi serikali, wanaangusha serikali. Hatukatai rais, rais ni mmoja na kichwa moja, lakini washauri wake kuna wale ambao hawapeani mawaidha ambayo yana resonate na mwananchi kwa ground. Pengine wamekaa kwa ofisi huku wanatoa ile theoretical, lakini kwa practical unapata ya kwamba hawajaienda hata shule wajue ya kwamba shule inatakana watoto wakule, ile unapeana tuition hiyo inatakana inunue vitabu, inatakana walimu walipwe. Unapata hata saizi uliona jana ati walimu wa JSS wamefutwa again. Sasa wakifutwa na ulitenga pesa, unasaidia hiyo shule ama unaenda tena kwa gharama ingine?
Na bila shaka, lakini kuna suala la walimu ambalo wametenga pesa na akasema mchakato uanze haraka iwezekanavyo kwa hilo.
Nafikiri tumechukua muda mingi kwa hii mambo ya walimu, lakini nataka kuchangia because ni mjadala muhimu sana.
Naam.
Kusema kweli, serikali ile kitu muhimu ambayo imefanya kwa sekta ya elimu ni kulipa walimu, na pesa mingi ambayo imetengwa zinaenda kulipa walimu. Hata hivyo bado unaona kwamba elimu inaendelea kudorora, hasa kwa male maeneo za asal, na shida mingi ni ajili ya sasa ile budget ingine sasa itafika saa ngapi, ile za equipments za vitabu, hizo vitu, na kutofuatiliwa kwa makini, mambo za kufanya inspection, mambo za kufanya audit, hizi pesa kama zinatumika vizuri, mambo za ufisadi zimeingia kwa shule, hizi vitu zote zinataka ziangaliwe, ndio elimu hiyo pesa ambayo unaitenga iweze ikaileta manufaa kwa wanaosoma na kwa wananchi kwa zima
Aha. Naam, kuna swali nitakuuliza ndugu yangu Yaro, maana aweza kulichanga, ni kwamba tukizungumza hii mada kuna vitu vinajitokeza ambavyo havihitaji mtu awe ana stashahada ndio ajue ukweli uko hapo. Kwanza ni uwazi katika matumizi ya kodi ambayo twaikusanya kama taifa. Hilo ndio ambalo Wakenya wanataka kujua.
kabisa.
Alafu pili, katika matamshi yenu na katika maelezo yenu ni kwamba pia hamna imani kwamba pesa ambazo zinakusanywa ziko salama. Na kama hamna imani, swala linakuja ni kwamba je, hiyo imani hiyo itajengwa na nini?
Vile umesema Rashid, umesema vizuri sana. Yaliyo muhimu hapa tumeiguzia mara mingi, tumeirudia rudia, ni mambo mawili: matumizi ya pesa ambayo serikali inasanya kutoka wananchi, taxes, na zile ambayo tunakopa, borrowings, matumizi yake tunatumia namna gani, na matumizi tunaipunguza ama tunayoziongeza.
Naam.
Hii ndio muhimu tumechangia. Ya pili ni vile umesema wananchi hawana imani na serikali kwa sababu wanaona ufisadi kila siku wanatangazwa, gavana fulani ameiba kiasi fulani, minister fulani pesa fulani zimepotea pale. So wananchi watakuwa na imani namna gani? So imani vile itarudishwa ni serikali kuhakikisha kwamba wana act on the report of the Auditor General, wahakikishe ya kwamba male vile departments ambao zinatakiwa zikabiliane na ufisadi kama EACC na DCI wafanye kazi yao, wananchi waone ya kwamba mtu ambaye ameiba pesa ya serikali ameshikwa na amekamatwa na amefungwa ama ameuliwa kama China. Mpaka ifanye namna hiyo ndio watu wajue kwamba pesa yao watakuwa na imani sawa na serikali na wataona pesa yao zimehifadhika na wako tayari kulipa ushuru saa hiyo.
Maana kuna tuseme umesema Auditor General kanikumbusha kwamba tumeweza kuona ripoti za Auditor General kwamba anasema kwamba kuna kiwango cha pesa ambacho kiliweza kutumiwa bila idhini ya bunge, bila bunge hili ambalo tunasubiri kwamba liweze kusomewa bajeti hii, na unakuta wakati mwingine matumaini ya Mkenya kule mashinani ni hawa wabunge ambao wako hapa, kwamba anasubiri kwamba akiona kuna pesa zimetumiwa bila kufuata utaratibu wapaze sauti walizungumzie, na pia wakiona kwamba ambayo yamezungumziwa labda katika mswada wa fedha watoe maoni yao na waelimishe wananchi.
Kabisa kabisa.
Na imani isipoanza kujengwa na viongozi waliopigiwa kura, hata kama serikali itakuwa ina mpango mzuri, bado wananchi wanaona kwamba hapa kuna mbinu fiche.
Hata Rashid, hata ngoja.
Rashid, labda nimsaidie kidogo.
Rashid, you have actually hit the nail on the head. Tuko ndani ya bunge na wale the biggest let down ya Wakenya ni wabunge, kusema kweli. Ni hawa ndio tumewachagua ndio to keep the government on its toes, kuhakikisha kwamba pesa inatumika vizuri. Lakini mimi mwenyewe nafikiri bunge imetu let down sana. Imetu let down.
Na bila shaka tukaenda
They need to pull up their socks.
Vile wamesema, ningetaka kusema hivi ya kuwa wabunge ni wengi sana Wamefika karibu 400 ama sio zaidi. Walisema hata hawakusoma finance bill. Hawakusoma baadhi yao, lakini walisema hawakusoma.
Baadhi yao, wengine wamesoma soma.
Inamaanisha nini hawakusoma? Do you know kuna around 50 billion shillings ziko kwa bajeti ambayo inasemekana for other purpose. 50 billion for other purpose. Kama iko kwa budget na wamesoma wamepeleka mpaka second reading, inamaanisha kama 400 people hawakuona hiyo, na sisi tunaweza tukaona kama sisi sio kazi yetu, inamaanisha hawasomi. Kwa hivyo bunge inafaa ifanye kazi yake. Ndio posa Rashid, tarehe 1 nilishikwa hapa Harambee Avenue nikisema ya kuwa hakuna madaraka bila mamlaka, na mamlaka ni kwa mwananchi. Kwa hivyo ningetaka mbunge akikuja hapa kupiga kura kupitisha chochote, anapitisha akijua mamlaka amepewa na mwananchi. Mamlaka sio yake, na yeye ni mwakilishi ya mwananchi kwa mjadala yoyote ambaye anafanya bungeni. Na ukitaka kunipatia nafasi kidogo niongee juu ya hiyo story ya elimu. Shida ambayo tuko nayo, hatuwezi pata maendeleo kama shida yote tunarushia pesa. Ukisikia sijui nini unarusha pesa. Inatakikana tuangalie fursa za uchumi ziko wapi. Unaweza ukarusha pesa kwa tuseme kidara fulani kwa sababu mtu amelia, lakini kuna fursa huku ukiwekea pesa italeta faida kwa uchumi. Ukiangalia umbao wa pwani, hizo 6 counties, Kilifi, Lamu, Tana River, Taita Taveta, Kwale, Mombasa ni blue economy. Watu wa pwani, umesikia blue economy imewekewa pesa ngapi? Na fursa ziko huko. Tusiangalie tu mambo ati mtu akilia sana unampatia. Wajua sisi Wajaluo tunasema ng'ombe alilia ndio unamtoa, sivyo? Lakini kuna ng'ombe hatalia. Sio lazima ng'ombe wote walie ndio wapate. Alafu point yangu ya pili, nimesikia wakisema hii mambo ati oh, pesa imeweka kwa elimu. Lakini tuangalie uchumi. Huwezi angalia uchumi tu kwa njia moja. Uchumi haijakamilika kama mtu atapata ajira. Kwa sababu gani? Wewe unapeleka mtoto shuleni ili awe na degree ama awe na degree ndiposa apate kazi. Kwa hivyo ukitoza ushuru juu sana ili uweke hiyo pesa kwa elimu, na kutoza ushuru ya juu inaharibu biashara na ajira. Huyo mtu akimaliza shule atafanya kazi wapi kama biashara zimefungwa? Ndio maana there must be a balancing act. Lazima tuangalie creation of jobs kwa hii budget ni ngapi? Vijana ambao wako nje ambao wamekosa kazi, baada ya hii bajeti watapata kazi? Wale ambao wanataka kuanzisha biashara, baada ya hii bajeti itakuwa rahisi kuanzisha biashara au la? Wale ambao wanataka kupata driving license, wanataka kupata ID, wanataka kupata passport, baada ya hii budget, je, hiyo itawezekana? Bila kufanya hiyo, itakuwa tunaosha pesa kwa mwenye amelia. Kwa hivyo mwenye ako na microphone ndiye atalia kwa sauti ya juu, atapewa mingi zaidi kuliko mwenye hana mdomo ya kujitetea.
Naam, bila shaka
Ndiposa kazi ya mbunge ni kutetea the voiceless, the voiceless lazima watetewe.
na bila shaka tuweze kuzungumza masuala ya mbunge, maana yake kwamba ina hoja imeweza kuchangiwa hapa kwamba kuna mambo mengine, kuna ile ushirikishwaji umewekwa katika katiba yetu ya Kenya. Twaenda katika public participation, tuwazungumza, lakini nguvu nyingi huwa ziko kwa hawa ndugu ambao tuliwachagua sisi hapa. Sote tulirauka asubuhi na tukawapigia kura kwa sababu tumeona sera zao, tunajua maadili yao, uwajibikaji wao, ni matumaini. Maanake wale ni reflection ya sisi.
Mwananchi wa kawaida.
Nyinyi mnasema wale wamefeli, basi nyinyi mmefeli pia, kwa sababu wale nyinyi ndio mmeweza kuwakilisha.
Rashid, ni kweli, kwanza lazima tuelewe ni nini ndio bunge anatakiwa kufanya akifika hapa, na ni nini alikuwa ameambia wananchi wa kawaida wakati alikuwa anatafuta kura, na kwamba hata mimi nilitafuta kura, na ile kitu muhimu ilikuwa ni kwamba lazima ile kitu unarudia kila wakati ni kusema kwamba mimi nikipata kiti hii kazi yangu itakuwa ni kwenda kutetea nyinyi, na kutetea ni ile representation ambaye ni jukumu ya bunge fulani, na hatujui sumu gani usually hii nyumba inakuanga nao. Bunge akikuja hapa wanakuanga na mjadala tofauti na ile ambayo walikuwa wameambia mwananchi wakati walikuwa wanatafuta kiti. Lakini tukiangalia historia vile wabunge walikuwa wamefanya kazi Tukiangalia ile financial bill ya 2023, ni nini ndio mwananchi wa kawaida alipata kutoka bunge yake kulingana na vile ambayo walikuwa wanatakiwa wafanye? Ni kwamba wakati hiyo chochote ambayo wananchi walikuwa wamesema haifai hawa, bunge yao ilisema inawafaa, kwa hivyo waka vote in na ndio wakaleta. Na hata saa hii tukiangalia vizuri, nikiongea na marafiki zangu wale mabunge, utakuta wengi wakikwambia kwamba sisi hatuna la ingine kufanya bila kupitisha hiyo bajeti vile iko. Lakini baadaye yeye ndio anaanza kusema akiteta kwamba ni serikali ndio ilikuwa imelazimisha hawa. Lakini ukiangalia vizuri vile serikali inajengwa, serikali iko na arm tatu, tuko na judiciary, parliamentary or legislatures na executive. Na budget inatoka kwa executive. Hawa kwa vile wako na ile jukumu ya oversight, baada ya hiyo budget kupitishwa, ndio wanapitisha hiyo kiwango ya kuinterrogate mwananchi wa kawaida, waambie mnaonaje hii bajeti, ndio kabla hatujapitisha, waite waziri wizara ambaye wanahusika ambaye walikuwa wamepropose hizo budget, waanze kuambia hawa jinsi gani ndio wanataka kutumia hiyo pesa yote, ama ni nini ndio wanafaa ziongezwe, ndio waanze kuomba bunge kama wanaweza kuiangalia hiyo bajeti na kukubalia au kuongeza hiyo bajeti. Lakini ile oversight role ambaye wao wenyewe wako naye, ambaye wanatakiwa watii hiyo sheria, ni ile ambaye inaletea hawa shida, kwa vile saa ile wanapitisha hawaangalii kwamba baadaye ni wao ndio wataangalia tena kuona vile hiyo bajeti itaendelea.
Naam. Naam.
Na mwananchi wa kawaida akianza kupiga kelele ama alie, wanaanza kulaumu mwananchi wa kawaida kusema kwamba mwananchi, serikali ndio ilifanya.
Naam.
Kama tunajua mambo ya bajeti inakontroliwa na bunge, lazima bunge wachukue lawama yoyote ambaye baadaye tutakutana na hiyo bajeti.
Sasa
Hatutaki mtu avute kidole upande ya serikali wakisema kwamba na wako na nafasi yao.
wakati alikuwa na nafasi.
Serikali inawajibika baada ya wao kupitisha hiyo bajeti na hiyo sheria ya finance bill, ndio angalau waweze kushughulikia kazi ambayo walipewa, na ambaye hawajawachilia hapa bado wanatakiwa wafuatilie, waangalie ni vile ambaye hiyo matumizi zitaendelea kulingana na vile ambaye walikuwa wamepitisha kisheria.
Naam. Naam, kuna swali nitakuuliza tofauti Charles. Najua unataka kuchangia masuala ya wabunge kama alivyoweza kuchangia na wenzako.
Wachia wabunge.
Swala la bajeti na swala la maamuzi ambayo hapa bungeni ni swala ambalo ni la kitaifa ama huwezi kulitenganisha na mtazamo wa kisiasa. Kwa sababu nafikiri kile ambacho kinakuwa hapa ndani ni kwamba wakati mbunge anachanganyikiwa kwamba niko hapa kuwakilisha taifa na hapa kuna swala la kitaifa, kuna swala la kisiasa. Sasa kule kuweka katika mizani,
Ukiweka katika mizani, Rashid, utakundua ya kwamba
ama tuweza tenganisha bajeti na siasa?
hatuwezi tenganisha, lakini ordinarily inatakana tutenganishe. Mbunge anapofika kuna majukumu ambayo inatakana uangalie ikuwe swala ya taifa. Unapokuja katika bajeti unaangalia mwananchi ambaye ako Lamu, ambaye ako Siaya, ambaye apo kila mahali. Inatakana uwe umerise above hiyo local politics yako. Hiyo itasaidia katika budget because budget ina run country yote, ndio wanakupea hiyo opportunity. Lakini mkienda miswada ingine ya mabili ya kuweka electricity kwenu, maji huko kwenu, rudi sasa local, weka politics. Lakini shida vile mwenzetu amesema ni kwamba tunafika hiyo wakati tunapata ya kwamba wabunge wetu ambao wenye tunategemea kuwa oversight wanasahau ya kwamba wako na national duty ya ile oversight legislation na representation. Representation sasa haiko kwa hii budget kwanza, because sisi tumeparticipate kwa hii budget process.
Naam, naam.
So yao ni kusema ya kwamba oversight ndio tunataka kuona kwao, wanaweza question the executive. Alafu Rashid, jambo lingine ambalo tunaendelea kwa hii budget ni kwamba as much as tunazunguka tunasema wabunge, tunasema, mi naamini ya kwamba wanasema samaki anaanza kuoza kwa kichwa, na akioza kwa kichwa huwezi kula huku, yote imeharibika. Ni kwa sababu gani nasema hivyo? Katika kazi yetu ya audit tunasema ya ukaguzi wa hesabu tunasema ya kwamba the tone at the top matters. Katika hii hali tunasema the tone iko katika president pekee, wachana na parliament kwanza. The tone the president anaset. Ndio nimesikia alisema vizuri, tuishi within our means. Alisema hiyo kabisa, amesema.
Naam, naam.
But ningeomba labda rais wetu atoe hiyo belt yeye anasema nataka kufunga, atuonyeshe hiyo belt yake ameadjust kufika wapi.
Alafu sasa ambie wananchi pia we adjust kufika, because tunaambiwa tu tuta adjust belt, tuta tighten our belt, but belt labda hawa hawana belt. So tunataka tuangalie kwamba kuna vile tunasema politically, but practically atuambie mimi kama ofisi ya executive nimechukua hizi mitikati, asiseme nangojea wengine waniambie, because the tone yeye ndiye tuta question at the end of the term, sio ati alichagua na yeye mwenyewe akichagua watu ovyo ovyo kufanya na yeye kazi, akiwacha professionals wa kumsaidia ama wale watampea ukweli bila kuficha, asitulaumu mtu mwingine, achukue watu ambao watakuwa honest. Wanasema the king anataka mtu ambaye atakwambia you are naked, lakini ukiona katika hii serikali, my honest opinion ni kwamba kuna watu ambao wanamwambia wewe unafanya tu vizuri, wamekataa kumwambia mwananchi huku anaumia. Tunaleta ile percentage ya mkate, tunaenda percentage ya oil, huku ongea about oil. Oil ina influence. Hizi tumeambiwa health wise tusikule mafuta hii ingine, tukule hii ya oil. Lakini sasa unasema 25% ikuje itaxiwe hapo. Then sasa unarudisha watu wapi? Alafu hiyo oil iko na raw materials kwa detergents, kwa soap, kwa hapo. Industries zitafunga, zitaenda another country. At the end of the day tutakuwa tunasonga. Mwenzangu aliongea about governance na accountability. Hizi mashirika tumeweka ya EACC, tumeweka Auditor General, tumeweka hizi zote za ku oversight. Tumezi empower ama ziko tu as a public relation. Hiyo ndio inatakana president akuwe honest, atuambie ya kwamba mimi ndiye president for these 5 years and will measure him based on that. Akwambie kwamba nimeweka hii mikakati, asiseme ninangojea, aseme nimesema ya kwamba budget expenditure tunakata by 200 billion, na hii 200 billion tunaidirect mahali fulani kwa kitu fulani, kujenga barabara kutoka Mombasa mpaka Busia highway, tutakuwa tunaona matunda yake.
Na bila shaka, na pia ukiangalia katika baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakisikika wakati tukisoma bajeti katika serikali iliyopita, ilikuwa ni kutoridhishwa na asasi muhimu sana ya mahakama na kile ambacho walikuwa wanatengewa katika bajeti. Lakini ukiangalia katika serikali iliyo madarakani kwa hivi sasa, zile kelele zimepungua kwa kiasi fulani. Na ukiangalia pesa ambazo za kutengewa kwa hivi sasa takriban kama sikosei bilioni 24.69 ambazo judiciary imeweza kuwekewa. Hii ni ishara nzuri sana kwetu sisi kama taifa, ama unadhani kwamba asasi inahitaji kuweza kuwezeshwa zaidi?
Enyewe hiyo ni ishara nzuri. Kwanza ujue ya kwamba hakuna resources ambayo inatosha kila mtu. Kwa hivyo wakati unapotengeneza bajeti lazima kutakuwa na wale watafurahi na lazima kutakuwa wale ambao watakasirika ama wanaona vibaya, na mara mingi wale ambao wanaona haitoshi ndio wengi zaidi. Lakini inaonekana vile sasa rais ameweza kuwekea judiciary pesa mzuri, sijasikia wakipiga kelele ati wamekatwa vitu kama hizo. Kwa hivyo nafikiri hiyo ni ishara mzuri ya kuhakikisha kwamba the justice system ina work vizuri na inaendelea vizuri kwa kuitengeneza kwamba tunafikia ile malengo ambayo tunatakia huko mbele kuhusiana na hiyo idara. Na idara zote ni hivyo tu, kuna idara mingi hivyo wataona pesa yao imekatwa, wengine wataona yao kidogo iko sawa, lakini hakuna idara ambayo itasema ya kwamba imetosheka na nimetosheka kwamba hii budget nimewekewa leo imenitosha.
Naam, na tuje katika sasa, tumeweza kuyazungumza mengi kwa yale ambayo yanatarajiwa, tuje katika upande ule wa pili wa sarafu. Kwa mwaka huu ambao ulikuwa tuna bajeti kabla tunakamilisha mwezi huu, mwisho wa mwezi huu, bila kuegemea upande wowote, tuna cha kujivunia kwa yale yaliyotendwa na jinsi mwaka ulivyokwenda, yaliyotengwa katika mwaka wa kifedha na jinsi serikali ilivyoendesha mambo yake hadi kufikia sasa, tuna cha kujivunia kusema kwamba hapa tulifaulu, hapa hatukufaulu.
Kwanza nataka kusema ya kuwa kwa sababu bado tuna serikali ambayo inaendelea, hatuwezi sema hakuna kitu wanafanya, kwa sababu kama walipewa mgonjwa na mgonjwa hajafariki, yamaanisha kuwa wamejaribu at least kumaintain. Kwa hivyo tunaweza tukasema hayo wameweza.
Ama labda mgonjwa amepona, si hatujajua.
Sidhani kama mgonjwa amepona, kwa sababu unaona kama zile indicators tumeona, hatujaona kama tunaweza tukaona mwanga mwisho wa safari huu, hatujaona. Kwa hivyo kile tunajua bado tuko kwa tunnel. Mwanga hatujaona, lakini bado tuko. Kwa sababu Mungu ametufikisha hapa na pia serikali ametufikisha hapa, tunaweza tukasema asante, tunasema bajeti ya pili. Kwa sababu ajua kuna wengine walisema pengine William Ruto ama Kenya Kwanza hawatafika hapa. Unakumbuka pia ile deni ilifaa ilipwe.
Watu wengine walisema ya kuwa watakufa. Nimesikia wengine wakianza kusema kama mwenzangu Jimmy Wanjigi alisema ya kuwa the government is broke, haitaendelea. Lakini tumefika hapa tukaendelea. Walisema ya kuwa walipata kama kulikuwa hakuna kitu ndani ya treasury, lakini sasa bado wanaendelea kukula, wananunua magari mazuri, wako na wanatumia ndege kubwa kubwa. Sasa tunaweza tukasema wameenda kupeleka serikali tukafika hapa. Alafu kile tunaweza tukasema ya kuwa tulianza hii serikali kama tuko na shida mingi sana, kwa sababu naona kulikuwa na maandamano, watu walikuwa wanapigana, watu walikuwa wanauana, walikuwa wanauana, wengine walikuwa wanaharibu mali. Sasa hiyo pia tunasema kuna ile tusema kuna utulivu. Kuna utulivu, sio ile mzuri, kuna utulivu, lakini kile nasema pia upinzani imekufa, lakini kuna utulivu. Tunaweza kuwa na hakuna upinzani kwa sababu hapa ndani ya bunge tulisikia wabunge wanapita hapa karibu na sisi, Wakenya Kwanza na Wazimio wote wanasema watapitisha.
Unamaanisha nini ukisema upinzani?
Haukuona president akienda US, alienda na Azimio, alienda pia na Wakenya Kwanza.
Lakini kuna maendeleo na
Maendeleo nakwambia,
kuna tofauti kati ya kuendesha taifa na siasa.
wajua Rais William Ruto ni mchupavu kwa mambo ya kisiasa, lakini sio ya kiuchumi. Ni vipi ameweza kufanya akaleta utulivu kwa nchi ya kisiasa kama gharama ya maisha inapanda? Ni maanisha Raila Odinga sasa hii mambo ya AU sasa lazima afuate hiyo njia, tunatakia kila laheri, sivyo? Minority leader ya bunge alikuwa no, nasema tu ameweza kufanya mambo ya kisiasa mpaka temperature ikashuka, lakini uchumi haijashuka, gharama ya maisha haijashuka.
Kwa Fred, lakini ukiangalia aliyoyafanya katika bajeti iliyotengwa mwaka uliopita na bajeti hivi sasa, kuna mwelekeo ambao tunaenda. Nataka tujiuliza hapo, ni wapi arekebishe
Bajeti kiza,
Lakini kwa budget, tuende kwa budget, unaweza muelezea vizuri.
bajeti ili focus, wacha niseme bajeti ili
Aha.
Kisiasa.
focus deni
Aha.
Tofautiana na yeye.
itashuka, sivyo?
Aha.
Je, imeshuka? Haijashuka, sivyo? Bajeti ilitarajia gharama ya maisha itashuka.
Aha. Aha. Aha.
Je, imeshuka?
Aha.
Bajeti ilitarajia watu watapata ajira mingi zaidi. Je, wamepata ama hawajapata? Bajeti ilitarajia corruption index ishuke, haijashuka. Bajeti ilitarajia
Lakini kuna kitu umesema Profesa, ambayo nimependa. Umesema kwamba palikuwa kuna misukosuko, nchi
Kuna kitu imeshuka, nataka nimweleze.
yes.
ilikuwa imetingika, mambo yalikuwa yameweza kuharibika, lakini alipokuwa amechukua akaleta ule utulivu.
Yes. Nilifurahi nikiona mwenzangu William Ruto akisalimiana na Raila Odinga wakawacha mambo mingi ya kupigana.
Ndio nasema Profesa anasema Profesa, hatua ya kwanza ya kumfanya mwekezaji aje, hatua ya kwanza ya kumaisha viwanda vinasonga, hatua ya kwanza ya kimaendeleo nafikiri ni utulivu na amani.
Yes. Hiyo nimeshukuru.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba tuelekea pazuri.
Hiyo kutulia mambo ya siasa na kupigana hapa na pale, nimeshukuru kwa sababu sasa hii tunaona kama Rais William Ruto anaweza akaenda Homa Bay, aende Migori na wawasalimiane.
Nikichukua kutoka huko vile profesa anasema,
Hiyo ninashukuru. Lakini siasa, wananchi wakuli siasa.
profesa, wacha nichukue kutoka hapa.
Wananchi wanataka kuona mkate mezani, wanataka kuona watoto shuleni.
Wacha tupate indicators.
Atoke hapo tuende kwa uchumi, kwa sababu hii budget sio ya kisiasa, hii ni budget ya kiuchumi.
Aya.
Amekuja hoja nzuri sana profesa, lakini ukiangalia Daktari Isaac amesema kitu moja.
Profesa,
Anasema kwa ule uweledi, ile busara, ile akili ambayo Rais William Ruto alikuwa nayo kutuliza mawimbi ya kisiasa hadi kufikia sasa. Anasema lau kama tungeweza kuona hicho hicho katika masuala ya uchumi, tungekuwa tuko mbali sana. Maana yake yeye mwenyewe aamini jinsi ya mawimbi yalivyotulizwa ya kisiasa. Kwa hiyo anaamini kwamba kama anaweza tumia busara zile zile, Kenya tungekuwa tuko mbali sana katika masuala ya uchumi.
Wacha nimwambie,
Kweli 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 kabisa, busara inatoka mahali kuna utulivu, na kwa vile utulivu imeletwa, tunajua hiyo ni busara moja. Akili yetu sasa haiangalii mambo ya ukosefu wa amani, tunaiangalia ni nini ndio tutaifanya ndio nchi hii iendelee mbele. Lakini ile swali yako ilikuwa ni nini ambaye tunajivunia mwaka 23, bajeti ya mwaka 23 ambaye imetumika mpaka saa hii itaisha mwisho wa mwezi huu. Kuna mambo nyingi ambaye lazima tuiguzie. Ya kwanza ni kwamba wakati ambaye bajeti ya 2023 ilikuwa, serikali ilikuwa hivi hivi tu wakiogopa kwamba Kenya itakuwa under receivership kwa vile deni kuna ile Eurobond imemachua na hatukuweza kuilipa. Serikali wakajikakamua wakalipa hiyo na wakaweka ile tension ambayo ilikuwa inakuja kulingana na hiyo imeenda chini. Ya pili, utakuta mwaka huu tulikuwa tumehost Climate change summit hapa utakuta tulikuwa president alienda kutembelea US, alihostiwa huko US. Hizo zote gharama ambayo ilitumika ni ambaye budget ambayo tulikuwa tumetengeneza mwaka tuliopita ama mwaka huu ambaye inaendelea inaisha mwezi huu. Lakini ukiangalia vizuri ni nini faida zake, ni kwamba Kenya imeuzwa nje, ni muhimu mzuri sana, imeuzika nje kidiplomasia. Ya pili, unajua wale watu walikuja hapa, delegates walikuja hapa, waliwacha pesa hapa, na ambayo tunajua vizuri kwamba hiyo ni biashara ambayo imeletwa kwa nchi. Na tukiangalia vile ambaye rais alipanga mpango ya serikali na kuangalia jinsi ambayo wanaweza kukagua shida ambayo ilikuwa mbele yake.
Naam.
Unajua kulikuwa na mashida na lazima utafute jinsi ambayo utaiondoa moja, moja, moja kwa moja. Tunaona kwa mpango yao inaingia vizuri, lakini mpango ambaye sisi sahii tuko na wasiwasi zaidi ni ile ya kwamba pesa ambayo tulipeana 2023 kweli tukifika 2024 wakati Auditor General ataleta ripoti yake, tutaambiwa kwamba mabilioni kadhaa haina mahali popote.
Naam.
Hiyo ambayo ndio iko wasiwasi wetu. Na tunajua kwamba ukiangalia vizuri sherehe ze ambayo Kenya imefanya, mambo ya agriculture na fertilizers, ile subsidy fertilizers, hizo zote zilikuja kulingana na ile financial bill ya last year na ile budget ambayo tulipea hawa. Lakini hayo hata tukisema, hatusemi kwamba yote iko sawa, kwa vile hakuna mahali hata kwa manyumba zetu huwezi kuta kila kitu iwe sawa kila wakati. Kuna lazima kutakuwa na inaitwa nini, upungufu wa kitu fulani ambaye lazima ipatikane, na serikali ni kitu kubwa. Na vile tungependa ni serikali wakuje nje na watuambie ni kwamba mwaka huu ile pesa mlikuwa mumetupea tumeitumia hivi, na tungeipenda kwa vile tumekuwa na hii gap saizi, budget hii ambayo ya 2024 tungependa kuiguzia, tuongezee, ndio hiyo ndio ingalau tubadilishe jinsi ambayo tulikuwa tunafanya kitu.
Naam. Naam.
So si lazima yani tuseme kile serikali hajafanya kazi.
Naam, bila shaka.
Wamefanya kazi, serikali inatembea, amani imetulizwa nchi, unakuta polisi wanafanya kazi yao, na lazima mahali kuna mazuri kuna pia lazima kuna mapambo kidogo.
Asante. Naam. Shukran sana daktari. Labda pengine naona muda umesonga, maana katika naona muda unakaribia wa waziri.
Rashid, namna moja, ngoja
Sekunde 30 tu tumalize kwako.
namna moja kuangalia kama gharama ya maisha imepanda ama imeshuka ni kuangalia mfumuko wa bei ama ukipenda inflation.
Naam.
Ukiangalia 2023 December inflation ilikuwa 9.1% na 2024 December ilikuwa 6.8 na saizi iko 5%.
Naam.
Hiyo inamaanisha gharama ya maisha imeshuka.
Naam, bila shaka shukran sana Abdihafid Yaro kutoka ICPAK, asante sana kwa muda wako na uchanganuzi wako kwa kina. Charles Tunga, asante sana ndugu yangu kwa muda wako pia vile na uchanganuzi wako. Ndugu yangu pia vile vile Daktari Isaka sana, asante sana kwa ushauri wako. Profesa Fred Ogola, shukran sana kwa mchango wako na katika vile vile katika ushauri wako. Mtazamaji, tumekuwa na fursa nzuri tu sana ambayo tumeweza kupata nafasi tukachambua machache. Kumbuka bajeti ni pana mna, lakini tumeweza kuiangalia yale ambayo ni ya kimsingi. Lakini hoja mbili lazima wabunge wazitafakari kabla hata bajeti haijasomwa. Kwanza, Wakenya shida yao kubwa sio kilichopo ndani ya bajeti. Wakenya ni je, pesa ambayo inakusanywa huwa yatumika vipi? Ya pili, Wakenya hawana imani na mahali pesa yao ipo. Wakijaribu kujenga imani, wakiweka uwazi wa matumizi ya pesa, sidhani kutakuwa na mijadala kama hii ya kuwa na hofu na matumizi ya taifa letu la Kenya au miswada ya fedha au bajeti ya kila mwaka wa fedha. Naitwa Rashid Abdalla Baden. Wengi wako hapa watakuwa wanachangia, lakini kwa sasa tunaelekea moja kwa moja studioni kwa tumemaliza sehemu yetu ya kwanza, tutarudi na sehemu yetu ya pili.